Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu kwenye Shajara hii, ikiwa ni siku ya Ijumaa. Mtazamaji, ni sehemu ya kwanza kwenye Shajara, ikiwa ni siku ya Ijumaa, nikiwa na mama hapa. Mtazamaji, amini usiamini, ni mama ambaye ana roho ya kipekee. Je, wewe mtazamaji unaweza kukaa na takriban watoto 600 wale tu bure bilashi? Ni kitu cha ajabu, ni kitu cha si cha kusikitisha, ni cha kufurahisha, lakini pia ni cha kutamausha. Wengi wanashangaa inakuwaje, kuwaje, mapenzi haya yalianzaje? Ni katika kitongoji cha Nairobi. Mtazamaji, niweza kutana na mama fulani hapa, ataweza kujitambulisha siku hii ya leo, alafu atueleze mengi zaidi, ni kitu gani ambacho kilimfanya yeye kama mama aseme mimi nitalea wale watoto ambao wameonekana pia kutelekezwa na wazazi wao. Karibu sana mama.
Asante.
Naam, kwa majina labda kwa mtazamaji apate kufahamu.
Naitwa Hannah Wairimu Njoroge.
Okay, Hannah Wairimu Njoroge. Tuko katika kituo cha Mogra. Mwanzo Mogra inamaanisha nini?
Mogra inasema mambo ya wasichana ya watoto wangu wawili.
Wanaitwa nani na nani?
Grace and Moses.
Moses and Grace.
Yeah.
Kwa hivyo ni kituo ambacho umekipatia jina Moses and Grace. Lakini ukiangalia ni kituo cha watoto. Ilianzaje mama?
Watoto hao walianza mapema kiwango masiku ya wa kwanza wakati tulianzishwa mambo ya watoto. Na ni kama miaka 10 na 25 sasa. Ndio nimeona nimefika hapa.
Lakini mam, ni kitu gani ambacho kilisema kwamba ulipatikana na nini ukasema mimi imefika wakati nianze kulea hawa watoto wenye wametelekezwa na wazazi wao?
Ni watoto wale niliona wako na HIV, mama yao walikuwa wana HIV. Tukiwa Mathare kulikuwa HIV, lakini nikaamini ya kwamba watoto walikuwa wanakosa nini kuona, wapelekwa shule, hawana shule, hawana chochote. Nikaona walikuwa tu wanazunguka tu Mathare peke yao. Nikaamini ya kwamba nichukue watoto niwasaidie mahali. Mimi nikifanya kazi yangu supermarket na petrol station zangu. Hiyo nilikuwa nafanya. So mimi nilikuwa nafanya kazi ndio ni watu wa, ni mimi nifanya kazi, lakini nikaona watoto wanakuja, anakuja anakwambia nitupatie food. Sasa kila saa unawaona wako hapo nje, wamama wengine walikuwa wanakuja wanaomba chakula. Sasa nikaona nichukue watoto wenyewe. Alafu kukakuwa na wakati wa kukufa ya HIV, watu wakakufa kiasi. Wale walibaki tukaribaki na wakaleta watoto kwa shule, nikaanzia shule.
Na wengine unasema mama, mimi nilelee mtoto, anakuachia mtoto anaenda zake.
Sio hakuweza, kuna hivyo walikuwa wanakuja wanabeba watoto wao. Lakini na kwa shule nikawaleta wa shule wakiwa shule wengi sana. Sasa shule ndio ilianzishwa, ikaanza kuendelea, ikaanza kuendelea. Mambo ikakuwa mengi kwa wakati wa watoto wale wa barabara ile za barabara za watoto wakaanza kuchukuliwa hapo. Sasa watoto tukachukua, wengine wakakuja, wengine wakakuja wakakaa na mimi. Sasa walipokuja tukaweka hao na hao wakakuwa watoto wengi wa shule.
Na mama, pole nitakukatiza.
Na
Wakati unapoanza hiki kituo, kabla uanze rasmi, ile ukianza kusanya watoto unawasaidia, unaanza kuweka katika nyumba yako, familia yako ilichukuliaje hili swala? Mume wako, watoto wako, lazima kulikuwa na resistance. Kwa nini mama unafanya hivi?
Hata nao walikuwa wadogo, hawakuwa wakubwa sana. Lakini ni watoto ndio naona waliwapea, nilitengeneza nini mahali pa kulala peke yao. Walikuwa peke yao na wamama wengine, nikawaambia wanisaidie kukaa na hao wamama na watoto. Saa wao watoto walikuwa wanaendelea, wanakuja asubuhi shule, jioni wanakwenda. Asubuhi wanakuja, mchana wanakaa shule, wanakaa jioni wanaenda wanalala. So walikuwa watoto tu wanasaidiwa na Na children, mambo mingi ilikuwa kama tunawapelekea chakula, tunachukua kwa supermarket, tunatoa chakula zetu tunawapatia.
Na mbali na hiyo, uliwahi fikiria kwamba ni kituo ambacho kitaweza kuwa kituo kikubwa zaidi?
Zaidi?
Yaani ulifikiria kwamba itawahi kuwa kituo kikubwa?
Sema tena. Ai, sikuwa nafikiri kwa sababu wakati kulikuwa 7, 19, ile ya mavita ilitokelezea, ndio nilitoka na nikaona wawezi kukaa Mathare. Vita ilikuwa mingi, nikawaleta hapa sasa.
Hiyo ni 2007.
Kwa sababu hii shamba tulikuwa tumenunua bado. Sasa tukaona waanzie waendelee kukaa hapa, wakuje wakae hapa wajisaidie, halafu wanarudi wanaenda Mathare tena, jioni wanarudi wanakuja hapa. Sasa hapa ndio nilianzia sasa kutembea na children's home watoto.
Ni shamba yako mwenyewe umejitolea.
Ni shamba yetu na bwana yangu tulinunua sisi wenyewe.
Na Bwana akakubali akasema kwamba lete hii mali yangu mimi na wewe tufanye children's home.
Nilimuomba na akakubali, akasema sawa, kama unasikia ni kazi utafanya ufanye. Ufanye peke yako, sasa na wewe ni sawa na mimi nifanye kazi yangu.
Na baadhi ya stori za hao watoto ni stori za aina gani mama? Wale ambao unaochukua sana sana wanatokeaga wapi?
Wale watu si wako wanafanya kuna wale walisoma, sasa walisoma wakasoma wakasoma kabisa wakaendelea vizuri. Sasa au kuna ukaanza sasa kukaa kujikalisha, kujiendesha wenyewe, wanafanya mambo tofauti.
Nasema baadhi ya watoto ambao wanaletwa hapa wanatoka kwa background gani, kwa misingi gani wameweza kufika hapa, mnapata kesi aina gani?
Watoto wanaletwa na nini na wanaletwa na children officers na wale watoto ni wa kila kona, yani naletangwa na children officers na immigration.
So wakiwaleta wanakuambia kwamba hawa ni watoto wametokea wapi ama wana nini?
Wanaletwa wanakuwaga wametoka, wamepea wali ni children wa polisi. Polisi ndio wanapewa watoto, ndio wanaleta na wanaletanga wakiwa ndani katika mambo ya kile watoto kule wametoka, wameletea polisi, polisi nao wanatuletea.
Na ni kisa gani mama ambacho wewe ushaikisikia cha hawa watoto kimekusikitisha mno? Yaani mtoto ambaye ameletwa ambayo kisa chake wewe mwenyewe.
Ni vile watoto wanakuja, unaona wana shida zao na wako na mateso mengi. Sasa wewe kazi yetu ni kuwaweka hapo, na kama ni mtoto alipotea analetwa hapa. Sasa mtoto akitafutwa na mwenyewe akuja aseme ako hapa, anakuja anaona watoto, tunampatia, anachukua akisema mtoto ni wake wa aina ina ina, tunampatia.
Na ni unafanyaje kuhakikisha kwamba hao watoto wanapata kula wakati unaofaa, wanapata mavazi, unapata wapi usaidizi huu?
Kuwapikia, tunawapikia,
Ni pesa zako mwenyewe?
tunapikia, sinaomba wengine wanaambia mnisaidie, watu wanisaidie, wakaanza kunisaidia, wakanisaidia watoto. Sasa wanini wakaanza kukua wengi kabisa, wengi kabisa. Sasa nikaonelea niambie watu wanisaidie. Watu wakaanza kusaidia kuleta food, kuleta vitu za kupea watoto na mambo ya kufanya watoto wakuwe na shule wakawa wengi. Sasa lazima waende shule wakiwa na gari, lazima waende na kupelekwa na kila kitu, chakula. Lazima watakuwa na vitu vyote kile wanatafuta. Kama wanataka lazima waende shule wawe na books, na wawe wakuwe nazo katika.
Ilifika wakati labda unasema unataka kuamka, unasema wale watoto nitaenda wapatia nini? Hauna kabisa, unafanyaje?
Ni kujiamini na kuambia watu watusaidie, watusaidie kwa sababu sasa unaona hii ni watu wengi na wamama wako wengi, na lazima kuwe, yani lazima kuwe na chakula ya watu wengi, watoto wengi, wamama wengi, watu wale wote wanafanya kazi huku bado wanashikilia watoto na wanafanya kazi yao. Wanakuwa ndio wao wanasaidia kupika na mi kazi yangu ni kutafuta kile wanaweza kupata, alafu wale wamama nao wanasaidia.
So katika ile kazi ya kutafuta, ishaifika wakati unasema mimi nahisi kwamba nimechoka, hii kazi imenishinda, pesa hakuna?
Kuna wakati unakuta una sasa lazima niende nimwambie bwana yangu nipatie pesa leo, si tutaweza. Ananitolea tu ananipe.
Si yule bwana kulalamika, anasema sasa umezidi.
Sijaona, aliachia mimi tu, aliona tu niendelee tu ya kuletea mambo mengi ya aliachia tu, ya akaanza kazi zake.
Okay. Okay. Na ni changamoto gani ambayo unazipitia mama kwa sasa hii, challenges?
Pitia tunakosa mambo ni shule. Unajua shule ni gumu, na shule ya watoto wengi lazima tuwatume mahali tu wanaenda, kama wale wa university wako na wanaitaka kwenda, lazima tuwapeleke na watufanyie na tuwatafutie kila kitu ile wanaitwa wanatakikana. Hizo ndio zinatufungua sana, na wakati magonjwa inaonekana, saa zingine watoto wanakuwa wamegonjeka, walikuja na hata wamekuja hapa wakiwa wamegonjeka. Kuna watoto wale wa hata wengine ni wa HIV bado sasa unaona bado ni lazima utapeleka. Alafu kuna mambo zingine watoto waligonjeka, hii miguu inaanza inaendaga hivi. Sasa unakuta hata ukiona mtu ule alitupa hiyo mtoto alimdharau, wakaona miguu yake hawezi penda hiyo mtoto. Sasa tulikuwa tunaona watoto wengi wako na mambo tofauti, wazazi wamedharau, yaani wameona hii kitu imeharibika, hii ni mgonjwa hivi na hivi. Saa hiyo magonjwa ndio tulikuwa na zaidi, ndio tunatakanga sana ni mambo ya kupata pesa ya kupeleka watoto kule, wale wa miguu unakuta miguu imerudishwa vizuri. Na tunarudi na tunawaonyesha ila, yani kuonyesha mtoto kuwa na mtoto mzuri na wao watoto kazi yao ni kufanya kazi tu, waende shule wakuje nyumbani.
Na umesema kwamba mnafundisha watoto tangu wakiwa wachanga hadi wamefika university.
Wanaenda wengine walienda na wengine sana, wale wa kwanza wanafanya mambo zao, walipata kazi nyingi.
Na wale wamefika university watakapomaliza, mnawaambia kwamba kwa hivi sasa mnaenda maisha yenu?
Tunawaachilia kwa sababu ni mama. Unajua mtoto hana mama yake au kwa mama yake hana chochote, kile chochote yeye anafanya ni chake. Sasa wanazidi, wanaweza kama wameolewa wanafanya peke yao, kama wanafanya mambo tofauti, kama wajaolewa bado sasa wanatafuta vile wa kuinuka zaidi wenyewe. Sasa tunawachia waendelee tu. Tujai ati kuwasukuma ama kuambia nini, tunawaambia tu wawe na nguvu za kujifanya kutopotea yani. Ati mtu aonage mama sina mama, mama yangu alikufa, mama yangu alipotea, mama yangu haoni, mama mambo vitu kama hiyo. Sasa tunawachia wajiinue, wajiinue kabisa.
Wajiinue wenyewe.
Na
Na neno la mwisho kwa wale wa kina mama ambao wameweza kuwatelekeza watoto, unaona kwamba unazaa mtoto unamtupa, ungependa kuambia nini kina mama kama hao?
Mimi hiyo ndio nimeshangaa kwa sababu wamama wametupa watoto wengi na wanaharibu.
Watoto wengi, na huwezi jua kwa nini watu wanafukuza, wanatupa watoto kila saa kila saa. Na tunaulizanga mtu anaonagaje yeye mwenyewe vile alikuwa na mtoto kwa tumbo yake, alafu anaweza anatoa, anaenda anatupa. Tunashangaa sana wamama wa aina hiyo vile wameharibu mambo ya watoto wao wenyewe walifanya. Sasa tunawachilia tu, tunatengeneza watoto, tunawafaka, tunakaa nao, tunasema mambo ya Mungu.
Asante sana mam. Baadaye tutaweza kurudi mtazamaji na baadhi ya vitu ambavyo Mogra inafanya katika kituo hiki mtazamaji. Pia tutaweza kutembezwa tupate kujua mawili matatu kuhusiana na watoto wao. Lakini kuna swali moja ambalo kidogo hujanijibu vizuri mam, ningependa unijibu vizuri. Kuna kisa chochote cha mtoto katika kituo hiki ambacho wewe huwezi kikisahau? Uliletewa mtoto hukuamini?
Kuona watoto wao.
Mtoto umeletewa, lakini ukiambiwa historia yake, nini kilichotokea, nini kilitendeka mpaka akafika katika kituo chako?
Ile maombo nimeona juzi juzi ni kuona baba anafanya mtoto akuwe na mtoto, na mtoto ana yeye anakuja anakionyesha, anasema mtoto anafikiria kujiua, mtoto anataka, anafikiria, anasikia ako na anasikia akiwa na chungu mwingi sana, amebeba ya.
Kwamba amebeba mimba ya baba yake.
Sasa nikae na mtoto kama huyo, na si leo na si moja na si mbili, ni watoto wengi washakuja na watoto na tunawapeleka waende wapelekwe kwa hospital, wapewe watoto huko, watoto warudi huko. Wewe yani utawaletea.
So uhusiano wao unakuwaje hao wawili?
Ninawapendeza, ninawaambia tu wajipee nguvu, sababu walikuwa wanasema wakitaka wakichukua wanamtupa, sababu wanasema baba zao wameharibu. So sasa tunaona hapana, hiyo si kitu mzuri. Tunawaambia tukaa tu na mtoto lakini na ukubali. Tunamwambia tu ndio asimame asitupe mtoto.
Wakati anapozaa mtoto mama akimchukua, mnamwacha anakuwa kama mama
Tunamwacha tu apende, tunamwambia apende mtoto wake, sababu mtoto ni mtoto na ni maisha ya mtoto huyu, labda ndio atakuwa mtu mkubwa.
na ananyonyesha kabisa. Okay. Wow. Na mtazamaji umeweza kusikia ni kwamba sio watoto wachanga pekee wanafikishwa hapa, mpaka wasichana wakubwa ambao pia wameweza kufanywa vibaya na baba zao. Baba mzazi unamtia mimba mtoto wako wa kike, alafu inabidi kwamba anafikishwa katika kituo hiki. Lakini mbali na hayo pia mtazamaji, naarifiwa kwamba pia wanafanyiwa ushauri na saha, kwa hivyo wako mahali salama. Kwa hivyo sasa nipumzike kidogo, baada ya muda usio mrefu nitarudi na mengi zaidi. Usiende.